Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tukashiriki pamoja neno la baraka na wewe, nikitumai ya kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaongea kuhusu the power of serving God from the book of Exodus chapter number 23 verse 25 and 26. Kiswahili Kutoka 23, 25 na 26, chapter number 23, 25, verse 25 and 26 inasema, mtanitumikia mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, nami nitawabariki kwa chakula na maji na kuyaondoa magonjwa kati yenu. Hakutakuwa na mwanamke yeyote atakayepoteza mimba wala kuwa tasa katika nchi yenu, nami nitawajalia maisha marefu. Bwana asifiwe. Naongea kuhusu the power of serving God. So hapa ni wana wa Israeli. Mungu anapeana ahadi kwa ajili ya wao, kwa wale ambao wanaomtumikia Bwana. Wapendwa, ningependa niseme siku ya leo ya kwamba watu wengi huwa waelewi kwa sababu gani wanafaa kutumikia Mungu. Wengi wao wanaamini ya kwamba nikienda kanisani ni basi. Wengi wao wanaamini ya kwamba mimi nikienda katika ibada ni basi, lakini hawajawahi elewa ya kwamba kuna umuhimu kwa ajili ya kutumikia Mwenyezi Mungu. Na ninaposema kutumikia Mwenyezi Mungu, mpendo unayenipata siku ya leo si kuhubiri. Wakati ambapo nasema kuweza kwa ajili ya kutumikia Mungu, si vile ambapo unapofikiria. Kuna watu ambao tumepewa vipawa tofauti tofauti. Maana kuna wale ambao kipawa chao ni kwa kuimba, kuna wale ni kwa kuhubiri, kuna wale ambao ni wa kufanya usafi, kuna wale ambao ni wa kusimama kusupport kazi ya Mungu kwa ajili ya crusade ama kwa ajili ya kutoa fedha zao. Sijui wewe siku ya leo kuna wale ambao wameitwa kwa ajili ya maombi. Sijui wewe ambao unanipata siku ya leo mtazamaji wangu, ni kazi gani ambao unayofanya kwa ajili ya kazi ya Mungu? Wale watu ambao wanaojua kusupport kazi ya Mungu, wapendwa, waingie ibada saa 3 saa 4. Watu wanaojua siri ya kutumikia Mungu ni watu ambao wanaingia mapema kutumikia Mwenyezi Mungu. Maandiko inasema ya kwamba wana wa Israeli wakaambia Farao, turuhusu nasi tukaweze kwenda kule katika jangwa ili tukamtolea Mungu wetu dhabihu. Mpendwa, maandiko inasema ya kwamba naye Farao kwa ajili aliyejua siri ya kuweza kutumikia Mwenyezi Mungu akawapatia kazi mingi zaidi ya ile waliokuwa nayo. Ndivyo nakuta siku ya leo mpendwa, wewe ambao unanipata siku ya leo, watu wengi wanaweza kutumikia Mwenyezi Mungu, lakini maadui walipoona ya kwamba unapomtumikia Mwenyezi Mungu utaweza kuinuliwa sana, wakakupatia kazi. Wakati ndio maana unakuta ya kwamba unachelewa kuingia katika ibada, maana unakuta kwamba unapewa shughuli ya kuweza kushughulika siku ya Jumapili. Nimekuja kukuambia siku ya leo, masaa na majira mpendwa yamefika ili tukaweze kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wakati Farao alipojua ya kwamba kutumikia Mwenyezi Mungu hapo kuna faida ya watu wana wa Israeli, na ndio unakuta siku ya leo watu wengi wamezuiliwa, wamepewa kazi mingi. Wengine ambao unakuta ya kwamba wanapewa wachunge wanaume, wengine ambao unakuta ya kwamba wanapewa wachunge wake zao, wengine unakuta ya kwamba wamepewa kwa shughuli za dunia hii ili wakaweze kwenda kazini, wengine wakaenda kwa biashara, wengine waenda kutembelea marafiki, wengine ndio wanapata siku ya chama, wengine ndio wanapata kutembeleana. Lakini nimekuja kukuambia mpendwa ya kwamba tuelewe kuna nguvu katika kutumikia Mwenyezi Mungu. Maandiko inasema ya kwamba na wana wa Israeli Mungu akawaambia ya kwamba iwapo mtanitumikia mimi ambao ni Mwenyezi Mungu, nitawabariki kwa chakula, nitabariki maji yenu, nitawabariki maisha yenu. Nataka kusema nini? Mpendo, unaweza ukaamua ukasema mimi ya kwamba nitasimama kununua spika. Unaweza ukaamua mpendwa ukasema mimi nimeamua ninaweza kusupport kazi ya Bwana ni kwa ajili ya kununua microphone. Unaweza ukaamua ukasema ya kwamba mimi nimeamua kusimama kazi ya Bwana ni kwa ajili ya kulipa television. Unaweza ukaamua ukasema ya kwamba mimi ndiye ninalipa hii speaker, mimi ndio nitakayelipa stima, mimi ndiye ninaweza kumob kanisa, mimi ndio nitakuwa nalipa lendi. Mpendo, masaa yamefika wakati ambapo maandiko inasema mtakaponitumikia mimi ambao ni Mwenyezi Mungu, nitawabariki chakula. Kwa nini watu wengi leo wanakufa kwa ajili ya njaa? Kwa nini watu Wengi leo wanakufa kwa ajili hawana maji, ni kwa sababu ya jambo hili. Watu walisahau kutumikia Mungu, watu wakapenda maisha yao, watu wakapenda kupenda maisha yao, wanaendelea kujenga nyumba zao, lakini nyumba ya Mungu wameiacha imeanguka. Wanaendelea kununua viti vizuri, lakini nyumba ya Bwana hakuna viti vizuri. Watu wanaendelea kung'ang'ana bila wanasomesha watoto, lakini hawaangalii vile ambapo wanaweza kusimama na nyumba ya Bwana. Wapendwa, ni nini kinachotuendelea katika maisha yetu ambayo inayotufanya tusielewe umuhimu wa kutumikia Mwenyezi Mungu? Watu wengi ambayo unakuta wanaendelea na shughuli zao, wamegeuza siku ya kumwabudu Bwana ndiyo siku ya kuendelea na kazi zao. Wamegeuka siku ya kuabudu Bwana ndiyo siku ya kutembelea marafiki zao. Wamegeuka siku ya kumwabudu Bwana ndiyo siku ya kufanya usafi kwao. Mpendwa, nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba kuna nguvu kutumikia Bwana. Wapendwa, kuna nguvu kutumikia Bwana. Unapomtumikia Mwenyezi Mungu atakuondolea magonjwa. Unapomtumikia Mwenyezi Mungu atakubariki na chakula. Unapokutumikia Mwenyezi Mungu hakutakuwa na kilio kwa maisha yako, maana maandiko inasema ya kwamba mtakaponitumikia mimi Mwenyezi Mungu nitawabariki kwa maji, nitawabariki kwa chakula. Inamaanisha ya kwamba hatutakosa kitu mpendwa, na uelewe ya kwamba chakula ndiyo uhai, uelewe ya kwamba maji ndiyo uhai. Kwa hivyo hizi vitu viwili ndio zinafanya ukaweze kuishi. Kwa nini wapendwa tunahangaika? Inawezekana siku ya leo uko na kiu, labda ni kiu ya kutolewa, labda ni kiu ya kutoendelea, labda ni kiu ya kutochenga. Ni kwa sababu ya kwamba mpendwa, uliacha kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini nimekuja nikwambie siku ya leo ni masaa ukamrudie Mwenyezi Mungu, ukaanze kumtumikia Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaamua ukasimama na kazi ya Bwana, ukasema mimi nitakaa nikiomba, nitakuwa ninafunga kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo Bwana atafurahia. Mpendwa, maandiko inasema ya kwamba iwapo mtanitumikia mimi, nitawabariki na maji, nitawabariki na chakula. Na inasema mstari wa 26 ya kwamba hakutakuwa na mwanamke yeyote atakayepoteza mimba wala tasa katika nchi yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inamaanisha ya kwamba tutakapojua siri ya kwamba nguvu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, wapenda, hakutakuwa na kuavya mimba. Inawezekana wewe unanipata siku ya leo, unapata ujauzito unatoka. Inawezekana siku ya leo unapata kazi inatoka. Inawezekana unanipata siku ya leo unapata mchumba anatoka. Inawezekana siku ya leo unanipata mpendwa, ikiwa unaanzisha madhabahu inaondoka. Nimekuja kukuambia siku ya leo, chochote ambacho unapata, labda unapata pesa zinaondoka, labda unapata pesa hujui zinaenda wapi, labda unapata kazi inaenda hivyo, labda unapata maisha inaenda hivyo, afya yako yenyewe imeharibika. Nimekuja kukuambia mpendwa, hakutakuwa na kuavya mimba. Hiyo mimba ya utajiri inaondoka, hiyo mimba ya mtoto inaondoka, hiyo mimba ya muujiza inaondoka, hiyo mimba ya television inaondoka, hiyo mimba ambayo inatoka ya washirika. Nimekuja kukuambia mpendwa, tutakapogeuka upande ule ambao tutaanza kumtumikia Mwenyezi Mungu, hakutakuwa na maafa, hakutakuwa na utasa. Wakati ambapo imefika, iwapo nchi ya Kenya inaweza kumrudia Mungu, hata kama kutoka viongozi, rais wa Kenya, hata kama ni magavanas, hata kama ni watu wote wanaweza, viongozi wote tukamrudie Bwana, wapendwa, tukamtumikie Mwenyezi Mungu, atatuondolea magonjwa ya korona. Kila ambacho ninachojua siku ya leo, korona haiwezi ikashinda Mwenyezi Mungu, lakini badala yake leo watu wengi wamemkataa Bwana. Badala yake leo watu wanaendelea na maisha yao, watu wanaendelea kujenga nyumba zao, watu wanaendelea kununua maploti, lakini hawafikirii kwamba ni jinsi gani ambayo sisi tunaweza kumjengea Mwenyezi Mungu. Iwapo siku ya leo government of Kenya, iwapo leo viongozi wa nchi, iwapo leo wazee na wamama na vijana tutaweza kumrudia Mungu wetu, tukaamue kwanza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Uko na uwezo wa kutoa kiwanja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Uko na uwezo wa kusimama kulipa television. Uko na uwezo kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Mpendo, ni vyema tukaweze kufanya, maana tutakapofanya hivyo atatuondolea magonjwa. Magonjwa ya korona si zaidi.
Inawezekana leo unanipata siku ya leo, unanisikia ukiwa mgonjwa na uko na corona. Inawezekana siku ya leo unanipata ukiwa mpendwa una mtoto. Inawezekana siku ya leo unanipata upendwa uko na kansa. Inawezekana siku ya leo unanipata ukiwa uko na HIV. Inawezekana siku ya leo unanipata labda uko katika kitandani, ni kwa sababu ya magonjwa yamekukumba. Inawezekana leo unanipata watoto wako wanahangaika, watoto wako hawaendelei, watoto wako wamegeuka, wameacha njia za Bwana. Nimekuja kukuambia mpendwa, unaweza ukaamua siku ya leo ukaweze kumtolea Bwana. Unaweza ukaamua siku ya leo ukasema, ninatoa hii dhabihu ni kwa ajili ya kujenga kanisa la Bwana, ninatoa hii dhabihu ni kwa ajili ya kununua spika ili Bwana akaweze kunibariki, ili Bwana akanipe kazi nzuri, ili Bwana akanipatie mtoto, ili Bwana akanipe mume mzuri, ili Bwana akanipe mke mzuri, ili Bwana akanipe huduma mzuri, ili Bwana akanipe msaada, Bwana akanipatie kazi nzuri, Bwana akanipatie ndoa mzuri, Bwana akanipatie maisha mazuri. Kwa sababu ya hii dhabihu nimetoa siku ya leo. Mpendwa, huwezi ukawa wa kawaida. Ni mambo ambayo nimeona Mungu akinitendea kwa sababu ya kujitolea kazi hii ya Bwana. Nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni kubwa sana, lakini masaa yalifika na nikaachana na ile kampuni. Nilikuwa niko katika production ya Pembe Mill, lakini wakati wa Mungu ilifika nikaamua kulisaini kazi, na leo hii ninamtumikia Mungu kwa hii madhabahu. Kwa hivyo mpendo, usikae pale ukifikiria kwamba ni kazi ya uwezo wako. Inawezekana leo unanipata wewe ni kiongozi, lakini si kwa bidii yako. Mpendo, kubali kumtumikia Bwana. Utakapomtumikia Bwana, utatengeneza madhabahu ya watoto wako kubarikiwa. Utatengeneza madhabahu ya watoto wako siku moja wakakumbuka na Mwenyezi Mungu. Pesa zako mpendwa asitakusaidia. Ni vyema tukamtumikie Mwenyezi Mungu. Unanipata popote ambapo unanipata. Kubali kutoa kiwanja kanisa la Bwana lijengwe. Kubali kutoa fedha zako nyumba ya Mungu ilipwe. Kubali kutoa gharama yako kwa ajili ya television. Kubali kutoa gharama yako mpendwa kwa ajili ya mtumishi wa Bwana aendelee na kufanikiwa maisha. Maana maandiko yanasema ya kwamba tutakapomtumikia Mwenyezi Mungu hakutakuwa na mimba kwa afya, hakutakuwa na utasa. Unanipata siku ya leo mpendwa, hauna mtoto, unatamani mtoto, umekaa kwa ndoa lakini umekosa mtoto. Unaweza ukaamua siku ya leo kupitia ibada hii ya siku ya leo, ukaamua ukasema, ninasimamisha hii dhabihu ya 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, nanunua spika, maana 1,000,000 haiwezi kalinganishwa na mtoto. 1,000,000 haiwezi kalinganishwa na muujiza Bwana atakutendea. Unaweza ukaamua, mimi nimeamua siku ya leo kwa ajili ya kusimama na hii kazi ya Mungu. Mungu kazi yake isije kafungwa, kanisa la Mungu lisije likafungwa, kazi ya Mungu isije kasimama. Mtumishi wa Bwana asikose kuhubiri kwa televisheni, ni kwa sababu nitatoa gharama yangu. Mungu wa mbinguni atakupatia maisha marefu. Kama familia yenu mpendwa, watu wanakufa premature death, hawezi wakafikisha miaka 50. Wakifika miaka 40 wamekufa, wakifika miaka 30 wameenda, miaka 20 wanaenda, wengine mpaka watoto wadogo wanaenda. Mpendwa, inamaanisha ya kwamba turudi kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya dhabihu zetu, kwa ajili ya fungo zetu, kwa ajili ya maombi yetu, kwa ajili mpendwa ya kujitolea, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaweza kuamua kwamba tunanua vitu, unaweza kuamua ya kwamba tunasimama kwa kila ambacho Bwana ametusaidia. Mpendwa, kwa afya mimba hakutakuwa na familia yenu, kifo ya mapema hakutakuwa kwa familia yenu, kwa sababu ya kwamba ukiamua kumtumikia Mwenyezi Mungu, mali uliyo nayo mbinguni haitakupeleka, utajiri uliyo nayo mbinguni haitakupeleka. Kitakachokupeleka mbinguni ni wale walioamua kutumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo wao na kwa kupenda kumtumikia Mwenyezi Mungu. Sinaongea na wewe ukiwa wapi siku ya leo? Pendo, nimekuja tu kukuambia ya kwamba unaweza ukaamua ukatumikia Mwenyezi Mungu. Niliamua kutumikia Mwenyezi Mungu. Ni nini wewe kitakachokuzuilia ukose kumtumikia Mwenyezi Mungu? Unaweza ukaamua unaenda children home, ukaweze kusimama na wale watoto ambao ni wako children home, kwa sababu ya kwamba hao watoto wanahangaika, hawana wazazi wao. Mimi ndio nitasimama kwa ajili ya kusimama, nikaweze kuwanunulia mavazi, nikawanunulia chakula, nikawapatie kiwanja, kanisa la Mungu likajengwe. Maana hapo ndipo mpendwa utaweza kufanikiwa, utaweza kufanikiwa, utaweza kufanikiwa.
Kutumikia Mwenyezi Mungu. Naweza ukamtolea Mungu wako. Mpenda kusimama kwa ajili ya kutumikia Mwenyezi Mungu, kuna faida kubwa. Kuna faida kubwa. Wewe ambao unalia mpendwa, siku ya leo nimekuja kukuambia naishi kwamba wewe ambao una mtoto, utakapotoa dhabihu ya uchungu ndani yako, utakayetoa dhabihu ambayo itasikia kwamba kweli umetoa, Bwana atakupatia mtoto. Wewe ambao unanipata siku ya leo, umeshindwa utafanya nini? Unajaribu kujenga nyumba inashindikana. Utakapoamua siku ya leo kutumikia Mungu, ukajitolea dhabihu ambao si ya kawaida. Wewe ambao una kazi, umefungua biashara, biashara iendelee. Utakapoamua siku ya leo kuamua kutumikia Mungu kwa kila ambacho utakachoweza, your life will not be the same again. Wewe ambao ni mgonjwa siku ya leo, amua. Sema hii pesa ningepeana hospitali, lakini leo napeana kwa madhabahu ya Mungu. Bwana aniponye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpenda kupata mume mzuri inahitaji uende umtumikie Mungu. Kupata mke mzuri inahitaji uende ukamtumikie Mungu. Kwa mali na hali ukamtumikie Mwenyezi Mungu. Nataka kuomba na ninaamini ya kwamba utaenda kubarikiwa. Na kabla sijaomba, ningependa nikuache nikisema hivi. Tuamue sisi wote tumtumikie Mwenyezi Mungu. Joshua akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nami ndivyo nilivyoamua. Leo hii mimi na mke wangu Pastor Naomi tunamtumikia Mwenyezi Mungu. Tunahubiri Injili pamoja na tumeona Mungu akitenda mambo makubwa. Tumeona Mungu akifungua watu kwa sababu tuliamua tutamtumikia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uwezo wote. Tukiwa na fedha tutamtolea Mungu. Tukiwa na kama ni kuomba tutaomba. Iwapo ni kuweza kuhubiri tutahubiri. Basi kuangalia changamoto ya maisha, changamoto kwa huduma, kwa sababu tutamtumikia Mwenyezi Mungu pamoja na jamii yetu milele. Amen. Na wewe amua leo utumikie Mwenyezi Mungu. Hata kama ni 100, Bwana atajua. Anajua hiyo ndio uko na uwezo. Hata kama ni milioni 1, Bwana anajua. Naongea na wewe mtu wa Mungu, amua kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mungu wa mbinguni atakubariki kwa jina la Yesu. Uko pale, uko mgonjwa na mambo ambayo unakuta kwamba unapitia. Chukua maji haya nikaweze kuyaombea. Weka tu maji yako kwa kikombe. Wewe una mtoto, wewe ambao ni mgonjwa, wewe ambao wachawi wanakusumbua, weka maji haya, maana si maji tena bali ni damu ya Yesu. Weka maji wewe ambao unaamini, lakini kama uamini wachane naye, maana si wote waaminio manabii. Lakini kama unaamini, chukua maji haya weka kwa kikombe napoomba na wewe. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, haya maji si maji tena, na yabarikisha maji haya my Father, na yageuza kwa damu yako Jehova Jireh, kwa mapigo yako tumepona. Naomba Bwana anayeenda kutumia maji haya Baba, kama ni magonjwa ya uvimbe, magonjwa ya utasa, magonjwa ya kisirani, kila aina yote ya magonjwa, kupitia maji Bwana ninaondoa hiyo magonjwa, naondoa kila maumivu yote ndani ya mwili huu, naondoa kila kisirani, wachawi wafe kama umbwa. Anayeenda kutumia maji haya kwa imani, wachawi wafe kama umbwa in the name of Jesus. Kisirani yote ikaondoke, mapepo yaliyomfunga yakamwachilie. Dhabihu Bwana wanaenda kutolea kwa ajili ya kusimama na kazi yako. Naomba baraka zako na ushindi wako my Father. Naomba Bwana huyu Mungu mwenye uwezo ambao Baba anaenda kutoa dhabihu zake, mwenye ataamua Bwana wa majeshi kusimama kwa ajili ya kazi yako Baba, kwa mwezi kulipa television, kwa ajili ya kulipa kazi yako, kununua speaker, chochote Bwana ataamua. Labda ni kutoa gari kwa ajili ya kazi yako, labda ni kutoa nyumba kwa ajili ya kazi yako, labda ni kutoa kiwanja kwa ajili ya kazi yako. Baba, ninabarikisha maisha yake, nabarikisha watoto wake, uzao wake Bwana uishi milele, uzao wake Bwana ufanikiwe, biashara yake ikainuke, kazi yake Bwana ikainuke, maisha yake ikabadilike, ikainuliwe kwa kiwango kingine. Magonjwa haitamkaribia, au tasa, uvimbe Baba utamkaribia. Kila aina yote ilikuwa inamteza ikakauke in the name of Jesus Christ. Baba, anabarikisha maisha yake kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Bwana akubariki na kutenda mema. Wewe ambao umesikia kwamba utasupport kazi, wewe ambao umeamua kwamba utamtumikia Mwenyezi Mungu kwa sababu umejua umuhimu wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, na Mungu atakubariki. Wewe ambao uko pale hujaokoka, singependa nikuache nyuma. Ningependa niombe na wewe ninapomaliza ibada hii, na Mungu wa mbinguni ataenda kukubariki na ataenda kukutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Rudia maombi haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nadhubu dhambi na makosa, naacha mbele zako siku ya leo. Nimekataa shetani na kazi zake, nimeamua kufuata siku ya leo. Bwana Yesu, kanisaidie nikaweze kukutumikia.
Unipe kazi nitakayofanya katika madhabahuni mwako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Baba, ninaombea huyu bwana ameokoka siku ya leo. Nambariki Jehova Jire, namwombea neema ya kushinda. Hatarudi nyuma tena Jehova. Mpe kazi atakayofanya kwa madhabahu yako. Baba, ukamsaidie na Bwana ukamfungue kutokana na mipango yote na mitego yote na kamba zote za wachawi, kamba zote za adui, kamba zote za dhambi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, mbariki na Bwana ukamuinue. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki. Uko pale basi nakukaribisha kanisani kwetu. Bwana atakubariki. Piga hiyo namba yangu ya simu, unaweza ukasupport kupitia hiyo namba, labda kwa ajili ya kifedha zako, unahitaji maombi, unaweza kutumia hiyo namba. Labda namba ya WhatsApp, uko outside in Kenya, uwezi ukanifikia kwa namba ya kawaida, chukua namba hii ya WhatsApp ambao code namba ya Kenya ni star 5 254 and then namba ni 0717 35 8579. Namba nyingine ni 0795 41 0791. Na Bwana wa mbinguni ataenda kukubariki na ataenda kukutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Utakapofanya hivyo mpendwa, hautakuwa wa kawaida. Hakutakuwa na kuavya mimba. Wewe ambao ulikuwa unahangaika, kilio kitafika mwisho kwa uwezo wa Bwana. Pokea ushindi wa Bwana, pokea neema ya Bwana, ukafanikiwe chochote utakachofanya, ukafanikiwe. Wewe ambao ulikuwa uwezi ukajenga nyumba, uanze kujenga leo kwa ajili ya kuamua leo kusimama na kusupport kazi ya Bwana. In Jesus name. Wewe ulikuwa hujaolewa, Bwana atakupatia mume mzuri. Wewe ambao ulikuwa hujaoa, Bwana atakupatia mke mzuri. Chochote unahitaji leo, Bwana atakupatia kwa ajili ya kuamua kusupport kazi ya Bwana. In Jesus name. Shalom, shalom, shalom.